Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino la Diva. Ya bwana, leo tuko na mwamba mmoja ambaye ameweza kusumbua zaidi kwa muda mrefu, ametoa ngoma nyingi ambazo zimeweza kutamba katika industry ya Bongo Flava, na mzungumzia Aslayisiyaka. Aslay bwana, kwa sasa yupo katika matatizo, na ukiambiwa miongoni mwa wasanii ambao wanapitia kipindi kigumu zaidi, basi Aslay inaweza kusema ni miongoni mwa wasanii ambao wapo katika kipindi kigumu, kwa sababu Aslay kwa sasa ana trend, lakini ana trend sio katika kazi zake za muziki, bali ana trend katika video chafu za ngono ambazo zimeweza kuvujishwa hivi karibuni. Aslay ameendelea kukaa kimya. Aslay huyu sio Aslay yule ambaye sisi, mimi na wewe tunamfahamu. Aslay ambaye tumemzoea ni Aslay ambaye anatoa ngoma kali, video kali, anafanya show, ana perform. Aslay wetu yuko wapi kwa sasa? Ya he bwana, mpaka kufikia hivi sasa Aslay yeye mwenyewe amekaa kimya na bado hajazungumza chochote kuhusiana na game yake ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia katika video ambazo zimeweza kuvujishwa hivi karibuni na baadhi ya vyombo vya habari. Ya he bwana, katika vitu ambavyo tunapaswa kufanya kwa sasa wa Tanzania basi ni kumwombea Aslay, kwa maana Aslay yupo katika kipindi kizito sana, na ukiachilia mbali yeye mwenyewe amekuwa amekaa kimya kwa muda mrefu, hajazungumza chochote, hakuna kitu gani ambacho kinaendelea, yani imekupo ni ovyo. Ya he bwana, mambo ni mengi sana, kikubwa na kusiweze kusubscribe hapo chini, lakini pia naomba unifollow kupitia Instagram yangu natumia Tino la Diva, pamoja na Facebook kama Tino la Diva It's, unakuwa unatisha sana.